Mimi shabiki wa Simba, kwa majina yangu matatu naitwa Martini Robert Charles.
Labda hayo matokeo ya leo uliyategemea bwana?
Matokeo ya leo tuliyategemea kwa sababu Simba ni timu kubwa na Simba ina uwezo, ndio maana tukategemea matokeo kama haya. Kwa Simba ni kitu cha kawaida sana.
Lakini mechi ilikuwa ngumu, nafikiri ugumu ulikuwa wapi?
Mechi ilikuwa ngumu kwa sababu mechi iliyopita ihefu tuliwafunga. Kwa hiyo awamu hii wakabidi wakaze, lakini kukaza kwao kumeshindikana.
Na tunaona mwalimu hajaweka kile kikosi ambacho mnakitegemea. Unafikiri ni kwa sababu ya Yanga mnaenda kukutana nao au?
Hapana, Simba ni timu kubwa na Simba ina kikosi kipana, kwa hiyo wachezaji wote, kwa sababu wachezaji wote ni wa Simba, inabidi wote wapate nafasi na waoneshe uwezo wao, na ndio maana wachezaji wote wamepata nafasi, wameonyesha walichokifanya hapa, matokeo yamepatikana.
Na labda leo mchezaji gani bora kwako kwenye kikosi cha Simba?
Mchezaji bora Baleke, Baleke ndo mchezaji bora.
Na labda kuelekea katika mchezo dhidi ya Yanga unawaambiaje mashabiki wa Yanga?
Wajipange, wajipange.
Mimi naitwa Godfrey.
Shabiki wa timu gani?
Mshabiki wa Yanga kindakindaki.
Kwa matokeo hapa ya leo ya Simba Sports. Kwanza ulitegemea Simba leo anaweza kupata ushindi wa goli ngapi?
Sikutegemea kama atapata ushindi namna hii.
Kwa sababu
Walishabanwa tayari.
na wapa wapi ambapo ihefu nafikiri walikosea leo mpaka wamefunga.
Hata refa naye kachangia vile vile.
Kwa hiyo Simba amebebwa.
Sana yani. Sana tu.
Namna gani? Labda tuambie sehemu gani ambayo unafikiri unasema wamebebwa.
Kwenye faulo, offside.
Kwa goli lipi ambalo offside?
Yaani Simba alikuwa, yani refa alikuwa yuko upande mmoja.
Na labda kwa tafsiri hapa, nyinyi mashabiki wa Yanga kuelekea mchezo na Simba haiwapi hofu?
Hamna hofu yoyote. Kama maji tunachota mtungini yani. Kama maji yani.
Na kiwango cha Baleke leo tumekiona kinaendelea, ameweza kuifunga ihefu hat-trick leo anafunga tena kuelekea dhidi ya Yanga, na wao mashabiki wa Simba wanasema hii ndio dawa ya Mayele. Wewe unalizungumziaje?
Yaani Baleke anakutana na wabovu. Wabovu yani. Waishachoka hao.
Washachoka.
Wewe utamuona kwenye dabi. Utamuona atapita wapi?
Mayele anaendelea kwenda kutetema.
Sasa Simba wana beki. Wewe unaona mwenyewe. Beki ya kuungaunga, beki hamna.
Na tafsiri yake hii hapa ni kwamba ubingwa tayari ndo tayari bye bye.
Nani? Simba? Ubingwa bye bye mimi. Yeye ishapita kaka.
Na labda mashabiki wa Yanga wanaambiaje?
Mashabiki wa Yanga. Mashabiki wa Yanga sisi yani sasa hivi ni shavu tu. Ni wanenepe tu.
Na Simba pia unawaambiaje kuelekea mchezo wa dabi?
Simba. Simba mimi sina la kuambia ila isipokuwa mechi za dabi za Simba zinajulikana. Yaani hazina, yani hazieleweki. Huwezi ukasema huyu anashinda, huyu anashinda.
Wenyewe mnaweza mkafa hiyo.
Lolote linaweza katokea kwenye mpira.
Tafsiri yake ni ushindi mkubwa.
Mwambie Karim Baleke sio Karim Baleke.
Jumapili kuna mauaji yanafanyika taifa, huwezi amini.
Lakini leo ihefu waliwakazia, unafikiri?
Ihefu ni wana timu nzuri, lakini ndio hivyo wamezidiwa hesabu, tumewapiga mbili.
Na labda leo kikosi tunaona kilikopo kile ambacho hamjakitegemea. Labda tafsiri yake ni nini?
Kila mchezaji yani mchezaji yoyote ambaye amesainiwa Simba, kwa sababu kocha amemwona na ubora na akamuita pale, ni ana haki ya kuchezea Simba.
Tunaona kiwango cha Baleke anawapiga hat-trick, anakuja tena leo anafunga. Lile goli unalizungumziaje?
Sema mechi 14, goli 14. Baleke ni goli bora.
Lile goli kwanza unalizungumziaje?
Ni goli bora. Baleke
Goli bora kwa Simba kwa ligi.
kwa timu zote ambazo zitakutana na Simba kwa hizi raundi ya mwisho, litakuwa bora na bado litaendelea kuwasumbua hilo goli.
Mnaelekea kwenye dabi pia, labda mashabiki wa Yanga wanawaambiaje?
Nawaambia mashabiki wa Yanga wakae watulie, zamu yetu hii. Zamu yetu hii.
Wafanya nini?
Wanajua. Tatu.
Ngapi?
Tatu.
Na labda Baleke unafikiri atafanya nini?
Baleke kama kawaida atawapiga hizi mbili. Alafu Sako anapiga kamba. Moko.
Najiamini sana.
Sana.
Na labda kauli ya mwisho kwa mashabiki wa Yanga unawaambiaje?
Mashabiki wa Yanga watulize mshono. Watulize mshono.